Kunibadilisha niwe mtu sahihi kwa wakati sahihi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na ufungua moyo wangu ili niyatunze maneno yako nitakayoyasikia, yakanibadilishe, yakaniongoze, yakanipe nguvu ya kuendelea mbele, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Mungu makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu Kristo. Mwambie mwenzako ongera kwa kung'oa, ongera kwa kuvunja, ongera kwa kuharibu mapando aliyokupandia. Mwambie tena ongera sana. Chochote alichonipandia usiku kimeng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Walichonipandia juzi nimekiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, na sasa niko fresh. Mwambie niko fresh. Mwambie tena niko fresh. Niko fresh kabisa. Pigia Yesu makofi. Andika pale dakika chache sana za kujifunza, kama dakika 30 hivi tutaingia tena kuomba tena, tutafika mwisho wa ibada. Andika matendo ya giza. Matendo ya giza. Matendo ya giza. Ukisikia matendo ya giza, maana kuna matendo ya nuru. Lakini leo tutajifunza hayo ya giza, na Bwana akitupa kibali, wakati mwingine tutajifunza ya nuru, ili wewe uliokoka ujue unakaa wapi, unakaa sehemu gani. Na kama umeokoka ukaamua kwenda gizani, hiyo ni wewe, lakini yajue matendo ya giza, yajue matendo ya nuru pia. Fungua kitabu cha Warumi sura 13. Warumi sura 13. Warumi sura ya 13 mstari 11 hadi 14. Warumi sura 13. Msomaji soma pale.
Warumi sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 14. Imeandikwa, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka.
Mpeni maiki.
Warumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 14. Imeandikwa, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ndio.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana,
Rudia pale kama ilivyo.
kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Hivi ulikuwa unasoma au ulikuwa umekaa kimya? Hebu msomaji rudia pale alafu wafuate nyuma.
Amen. Warumi 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 14. Imeandikwa, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Naam. Tukiujua wakati.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na Ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Naomba unisaidie kumuuliza mwenzako, matendo ya giza ni yapi? Na akujibu tu anavyoelewa, matendo ya giza ni yapi? Mwambie nijibu, mimi sifahamu. Matendo ya giza ni yapi, kanisa la Bwana? Kuna ambaye anafahamu matendo ya giza? Eti kuna anayefahamu matendo ya giza? Hatuyafahamu. Wewe sisi tumeokoka. Yaani kama umeokoka kweli, yani huwezi kuyafahamu, ila Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi yametajwa hapa eh? Kuna hebu soma pale kuwataja baadhi ya matendo hayo.
Amen. Amen. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi,
Tuenende kwa adabu. Subiri kwanza. Tuenende kwa nini?
kwa adabu, si kwa ulafi
Kwa adabu. Alafu sio kwa ulafi na ulevi, sio kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ni vitu vichache sana ambavyo kwenye jamii ya kawaida ni vitu mtu anaweza kuona ni vitu vya kawaida. Kumbe Mungu Roho Mtakatifu anaita haya ni matendo ya giza. Kwa mtu ambaye ameokoka, kwa mtu ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapaswa au anatakiwa kukaa mbali na vitu kama hivi: chuki, wivu na mambo mengine yanayofanana na hayo hayafai kwa mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matendo ya giza ambayo yanafanyika gizani. Tutaenda kule kwenye yale ambayo yanafanyika gizani, lakini hiki ninachokuambia sasa ni matendo ambayo kwa mtu aliyempokea Kristo ndani yake, kwa mtu aliyeokoka hapaswi kuwa nayo. Mwambie mwenzako, kuna mambo hupaswi kuwa nayo kama umeokoka. Mwambie tena. Sasa hapo nakuuliza swali, hupaswi kuwa na mambo gani? Ukiacha hayo machache, najua yako mengi sana. Nani, nisaidie maiki. Nisaidie maiki kidogo. Tuulizane maswali mawili matatu hapa. Huyo mwenye nguo ya njano anza nayo huyo. Eti brother, mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa na mambo gani ya giza, matendo gani ya giza? Kwa ufahamu wako wewe.
Mtume Paulo anasema uzinzi, uasherati, unafiki, kuabudu sanamu na kadhalika, kwenye ile Wakorinto wa kwanza kule. Amen.
Rudia tena.
Mtume Paulo anasema mtu aliyeokoka hatakiwi kuambatana na matendo ya namna kama haya: uzinzi, uasherati, kuabudu sanamu, uongo, ulawiti na vitu kadhalika, nafiki, umbea, vitu vingi sana.
Mtu aliyeokoka. Ishia hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli kwa mtu ambaye ameokoka lazima tofauti iwepo kwa yule ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka. Kwa wewe ambaye unakuja kanisani na yule ambaye yupo mtaani, lazima tofauti iwepo. Yaani mkiwekwa kwenye meza moja, matendo yenu yakianza kupimwa, lazima iwe tofauti bayana kati yake yeye ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka. Lakini kanisa la leo unaweza kukuta matendo ambayo yanafanyika ndani ya mtu ambaye amesema ameokoka na yule ambaye yuko kule mtaani, hakuna tofauti yoyote. Yaani hakuna tofauti yoyote. Na mtu anaona ni kawaida tu. Sikia, ukiwa hivyo manake Yesu hatokaa kwako. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi.
Mwambie mwenzako Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Na Yesu akafa pale msalabani, akapigwa kwa ajili ya wenye dhambi. Baada ya pale Yesu anataka wote watubu, akimaanisha kwamba wote wamkiri Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi.
Amen. Mwokozi.
Sasa ikatokea, imekuja kutokea, wewe ambaye tayari umempokea Kristo, Yesu yuko ndani yako na tunaimba wote hapa haleluya, tunaenda mbinguni, lakini ukiona ndani yako bado kuna elements za matendo ya giza, maana wewe hujafanya nini? Hujaokoka. Maana yake bado upo wapi? Gizani.
Gizani.
Na ukiwa gizani, maana yake yupo mkuu wa giza. Zipo roho zenye kutawala kwenye giza. Kristo hayupo kwenye matendo ya giza. Yesu anasema yeye ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Na anayemfuata aende wapi? Aende gizani. Anayemfuata Kristo aendi gizani.
Gizani.
Ukiona kuna vitu unavifanya vya gizani na havimpi Mungu utukufu, jua wewe unatuigizia, haujaokoka. Na Yesu akitokea amekuja hapa, anakuacha au ananiacha, kwa sababu Biblia inasema mtu anapoondoka, anapokufa, na matendo yake yanafanya nini? Yanafuatana naye. Sasa wewe unatuaminisha umeokoka, lakini bado kuna matendo ya giza. Mwambie mwenzako, badilika, badilika, nuru ya Kristo ikuangazie. Amina kanisa la Mungu.
Amen.
Amina kanisa la Yesu.
Amen.
Mtume Paulo anapoelezea matendo ya giza anasema matendo ya giza ni dhahiri na matendo ya nuru pia ni. Manake watu wenye kushiriki ufalme wa giza wapo na watu wenye kushiriki ufalme wa Kristo pia wapo. Na hivi vitu tangu mwanzo huwa havikai sambamba, havikai pamoja. Ukiamua kumkiri Kristo, basi ishi kama wale ambao wameokoka wanatakiwa kuishi, na ukiamua kubaki upande wa giza, baki vile vile. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Ninasema haya ili ujitambue wewe uliokoka ni mtu wa aina gani. Haikuwa jambo rahisi Bwana Yesu kuiacha mbingu alafu akaja akutafute wewe, lakini kwa upendo mkuu ambao yuko nao Yesu akaamua kuacha vyote akakufuata wewe. Ile ni heshima Kristo amekupa. Amen.
Amen.
Inabidi utunze kwa utakatifu. Mwambie mwenzako, inabidi utunze kwa utakatifu. Mwambie tena, mtu aliyeokoka
Mtu aliyeokoka
anatakiwa kuichukia dhambi na kukaa mbali na dhambi.
anatakiwa kuichukia dhambi na kukaa mbali na dhambi.
Mwambie dhambi ni giza.
Dhambi ni giza,
Kwa hiyo kama dhambi ni giza na wewe ni mwana wa nuru, hampaswi kwenda pamoja, kwa sababu tangu awali Mungu alitenga giza na nuru akaviweka mbali, haviendi pamoja hata mara moja. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea kwa upya kwenye moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mahali popote nilipokukosea, naomba unisamehe, na jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
na uliandika kwenye kitabu cha uzima.
Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka.
Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka.
Fungua Galatia, matendo ya giza, fungua Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi 21.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 21 imeandikwa, basi nasema enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtatimiza nini?
Kamwe tamaa za mwili.
Tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Lakini mkiongozwa na Roho
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo yanafanana hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Umeona hayo matendo?
Amen.
Jipime sasa na wewe hapo. Jipime, mimi naingia wapi hapa? Sisi tumeokoka. Tumeokoka. Tujipime hapa. Naomba msomaji arudie pale kwenye yale matendo, huku wewe ukijipima ndani ya nafsi yako. Yesu akirudi hapa sasa hivi. Na huyu Paulo anasema watu watendao mambo ya jinsi hii hawataingia ufalme wa nani? Kwa hiyo kipimo cha kwamba wewe umeokoka tunakianza kutokea hapa. Aneti, twende pale.
Amen. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili,
Basi tuseme wote kanisa,
basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Aha.
ndiyo haya: uasherati,
Moja hilo nini?
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Alafu mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Subiri pale, mambo yanafanana na haya hayajaandikwa, si ndio?
Ndiyo.
Lakini unafikiri lipi ambalo linafanana na haya halijaandikwa na mtu aliokoka hapaswi kuwa nalo? Lipi?
Uongo.
Lipi?
Uongo. Uongo.
Uongo. Jingine? Jingine? Si tunajifunza kanisa au unataka tuanze kubomoa, vunja, haribu? Hayo tulishafanya, tunajifunza ili ujue wewe uliokoka uende vipi. Jingine?
Nyingine ndio haya anasema Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 6,
Huko usifike kwanza. Jingine moja tumeongeza
unyang'anyi, tukanaji, unyang'anyi, matamanio.
utukanaji. Jingine lipi tena? Nitarudi kwako hapo. Kanisa la Bwana. Mpe huyu kuna neno lake naye anasema. Nini? Wizi. Tamaa. Nini kingine? Heshima kwa wazazi. Hivi vitu ambavyo Paulo anavisema hapa, haya ni matendo ya giza. Ukiona unashiriki kwenye matendo haya, jua hujafanya nini? Hujaokoka. Hicho ndio kiwe kipimo kwako. Hicho ndio kipimo kwa kanisa la Yesu. Hicho ndio kiwe kipimo kwetu. Matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya. Aneti, anza tena moja baada ya jingine, na tutazame tutaishia si hapa au tutaendelea mbele.
Wagalatia 5:19.
Aha.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Moja. Kitu gani?
uasherati,
Taratibu aneti. Uasherati. Matendo ya nini hilo? Tendo la nini hilo? Maana ni giza. Kwa mtu ambaye ameokoka hatakiwi kufanya nini?
kuwa mwasherati,
La pili.
uchafu.
Sasa uchafu ni upi wao kama hujafua nguo au ni upi? Kanisa la Bwana. Pastor ni upi? Eti Pastor Dastan mwalimu. Yaani hapa tunaenda uchafu upi? Kama hajafua nguo ni yale matendo, sio? Ni yale matendo yanayotendeka yanajumuishwa yote kwamba ni uchafu. Ikiwa uchafu manake Mungu akae kwenye uchafu. Ukiwa unafanya matendo machafu ya mwili, manake wewe bado upo kwenye giza.
Unahitaji nuru ya Kristo ikutoe pale. Inayofuata
Ufisadi,
ufisadi, tena ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu,
Ehe.
uchawi,
Oho. Subiri hapo sasa. Nini?
uchawi,
Uchawi. Hapo situongee kidogo. Mtu aliyeokoka hapaswi kuwa, hapaswi kuwa.
uchawi.
Sasa uchawi huu iko aina mbili. Unaweza ukawa mchawi kwa wewe mwenyewe kufanya uchawi. Yaani najua kabisa mimi namtembelea mama fulani naenda kumloga. Lakini pia unaweza ukawa mchawi unatumikishwa kwenye mambo ya kichawi. Yaani kila siku hapa mama anasema fulani huyu hapa, fulani huyu hapa, fulani huyu hapa. Mawili, aidha unajua au unatumikishwa. Lakini elewa hivi, ukiwa mtu mzima wewe hautumikishwi kwa sababu unafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa kwenye umri kama wa kwangu, wewe hautumikishwi kwenye mambo ya uchawi. Wewe unafanya kwa akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Na kwenye hayo maana wewe hujafanya nini? Hujaokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoamua kuokoka, kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Unaweza ukawa uliwahi kuingizwa kwenye maagano ya kichawi na unakuwa ukifanya hivyo vitu, lakini siku unapoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uache. Sema kuokoka ni kuacha.
Kuokoka ni kuacha.
Hapo niacha hapo. Tuendelee tena kwingine.
Uadui,
Kitu gani?
uadui.
Muulize mwenzako, wewe una uadui na mwenzako? Muulize jirani yako, una uadui na mwenzako? Kama una uadui na mwenzako, tena mpendwa mwenzako, maana hujafanya nini wewe? Hujaokoka. Sisi ni ndugu katika, yani Bwana Yesu alitununua kwa damu yake.
Kristo.
Yesu akatufanya kuwa ndugu. Mimi nimetoka nilipotoka, wewe umetoka ulipotoka, lakini Yesu anatuleta pamoja kama ndugu. Kwa hiyo kama ni ndugu, hatupaswi kuwa na uadui wowote. Ukiona una uadui na mtu, maana wewe hujafanya nini? Hujaokoka. Na Biblia inasema hivi, watu watendao matendo haya hawatamuona. Kwamba una uadui na mtu, na kama hujatubu, maana ukianguka leo shetani atakupokea, mbingu haikutambui. Kinachofuata umesahau kidogo.
Ugomvi,
Nini?
ugomvi.
Hebu soma wote kwa pamoja tuokoe muda.
Amen.
Ugomvi,
Ugomvi, wivu, hasira.
wivu. Sema pamoja na wewe, sema nyuma yake.
Ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Endelea tena. Kama endelea tena.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba msamaha kama nimetenda haya, naomba unisamehe, na ikiwa nimetendewa haya pia naomba unisamehe.
Bwana Yesu, ninaomba msamaha kama nimetenda haya, naomba unisamehe, na ikiwa nimetendewa haya, pia naomba unisamehe.
Yesu Kristo, naomba unirehemu kwa damu yako takatifu, nipate kibali tena mbele za uso wako.
Yesu Kristo, naomba unirehemu kwa damu yako takatifu, nipate kibali tena mbele za uso wako, nisamehe dhambi, nisamehe uovu.
Nisamehe dhambi, nisamehe uovu. Bwana Yesu, inawezekana matendo haya ndiyo mlango ambao adui anautumia kunishambulia.
Bwana Yesu, yawezekana matendo haya ndiyo mlango ambao adui anautumia kunishambulia.
Leo na ufunga huo mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo na ufunga huo mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mlango wa uasherati na ufunga kwa jina la Yesu.
Mlango wa uasherati na ufunga kwa jina la Yesu.
Mlango wa uchafu na ufunga Kwa damu ya Yesu.
Mlango wa uchafu na
Mlango wa ufisadi na ufunga kwa damu ya Yesu. Mlango wa uchawi na ufunga kwa jina la Yesu. Mlango wa uadui na ufunga kwa damu ya Yesu. Mlango wa ugomvi na ufunga leo, na ufunga leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mlango wa wivu ninaufunga kwa jina la Yesu. Mlango wa hasira na ufunga, na ufunga, na ufunga kwa damu ya Yesu. Ule mlango wa fitina ninaufunga, ninaufunga kwa jina la Yesu. Mlango wa faraka, mlango wa uzushi na ufunga, naifunga yote, naifunga yote kwa damu ya Yesu. Milango ya usda ninaifunga kwa jina la Yesu. Milango ya ulevi naifunga yote. Milango ya ulafi naifunga, naifunga, naifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa mabaya leo naufunga, leo naufunga, leo naufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapo naomba usimame kidogo. Niimbie nyimbo kidogo moja, alafu tuingie kwenye kuvunja, kufunga hii milango. Simama, jitie nguvu. Tunaenda maliza muda sio mrefu kutokea sasa. Hebu abudu pamoja na waimbaji, abudu pamoja nao.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiye. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, usiyeshindwa,